Huku mwezi mtukufu wa Ramadhan ukielekea kileleni, waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Tana River wamepokea msaada wa chakula kufanikisha sherehe ya Eid. Shughuli hiyo ilifanyika katika eneo la Hola, eneo bunge la Galole. Waliofaidika walitoka vijiji vya Wayu, Kalakacha, Laza na Wata Omara. Kulingana na katibu wa shirika la Direct Aid Daud Abdillahi, familia zaidi ya 600 katika kaunti ya Tana River zimepewa msaada huo ili kupunguza makali ya njaa kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Wakazi hao wameomba mashirika zaidi kuwakumbuka waathiriwa wa mafuriko.
Shukuru shirika la Direct Aid kwa kutukumbuka sisi wakazi wa Tana River, maana hali ya ukame huku iko juu, hata tuko tunajua Idi tutafanyaje, lakini tunashukuru shirika la Direct Aid kwa kutukumbuka sisi watu wa Tana River, na mtukumbuke na mengine na mengine.
La, tumeweza kufikia household 600 kuweza kuwafikishia zakatu fitri, kwani kama tunavyoelewa kaunti yetu ya Tana River iko na shida mingi, miongoni mwake ikiwa na shida ya chakula, uhaba wa chakula kwa mwingi, mashamba iliingiliwa na mafuriko yakaharibika, na watu wako na shida ya food insecurity. Na sisi kama shirika la Direct Aid alhamdulillah tumeweza kufikia ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan watu zaidi ya 2000 wameweza kupata futari na kupata pia zakatu fitri ili waweze kutoa idi yao kwa njia mzuri.